Ikiwa ni siku nyingine na murwa kabisa, ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Kwa upande wangu niko salama. Msikilizaji wangu wa Light Simulizi, nikulete katika kibao cha siku ya leo ambacho ni kibao kipya kinachokwenda kwa jina la Penzi la Shemeji. Shemeji tena imekuwaje huko? Mbona kuingiliana kwenye mapenzi jamani? Shemeji kafanyaje na hili penzi? Basi nikukaribishe katika kisa hiki cha huyu binti ambaye anaitwa Piana, ambaye kaamua kutuletea ili tuweze kujua ni nini hasa ambacho anataka kutuambia katika simulizi hii ya siku ya leo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Piana anasema siku zote muombe Mungu akujalie ndugu wanaojali na kujua umuhimu wa kuwa na ndugu, lakini pia utu. Dunia yetu sasa hivi imebadilika sana. Rafiki anachukua nafasi ya ndugu, halafu ndugu anachukua nafasi ya rafiki. Yaani mambo ni kinyume nyume tu, hakuna kitu kinakwenda sawa. Niite Piana, lakini wengi wamezoea kuniita Pia. Hivyo na wewe niite tu Pia, itapendeza zaidi. Pia na mimi nimezaliwa kwenye familia ya masikini sana, familia ambayo kupata unga wa uji tu ilikuwa ni kazi. Achana na hiyo sasa, tulikuwa tunaishi Mbeya, ndani ndani kabisa huko, baridi kama lote. Hata nguo nzuri za kutustili miili yetu na baridi hatukuwa nazo. Kwenye familia yetu tumezaliwa watoto watatu tu, ambapo mimi ni wa pili na wa kwanza ni dada yangu ambaye anafahamika kwa jina la Tusa, lakini wa mwisho ni mdogo wetu wa kiume anaitwa Mwaisa. Mwaisa alizaliwa na afya hafifu sana. Muda mwingi alikuwa anaumwa, muda mwingi alikuwa akilia, na hii ilichangia sana kwenye kudorola kwa ukuaji wake. Katika tafuta tafuta za huku na kule, dada yetu Tusa aliweza kupata kazi mjini, yaani alipata kazi za ndani, na hii ilikuwa ni nafuu sana kwetu. Tulikaa tukiamini kwamba dada yetu atakuwa chanzo cha kuvunja umasikini kwenye familia yetu. Mambo yalibadilika pale tu alipoingia mjini. Hatukuweza kupata mawasiliano yake, lakini pia hatukuwa hata na namba ya simu ya bosi wake, na hii ndio iliharibu kila kitu. Maisha yalizidi kuwa magumu sana. Wazazi wetu walipata wasiwasi sana. Kila mtu aliamini kuwa huenda dada Tusa amepoteza maisha, maana hatukuwa na taarifa yoyote kuhusu yeye. Mama, baba, mnaweza kuniamini tu, nipeni baraka zenu niende nikafanye kazi mjini. Ilikuwa ni majira ya usiku sana na nilikuwa nikizungumza na wazazi wangu. Kwa wakati huo Tusa mimi nilikuwa nimepata kazi za ndani na jirani yetu ndo alinitafutia. Kwa kweli moyo wa wazazi wangu ulikuwa ni mgumu sana. Kila mtu alikuwa na wasiwasi sana, ukizingatia dada yangu Tusa alikwenda mjini na hakufanikiwa kabisa kurejea nyumbani. Tutaendelea na kilimo pia, hakuna sehemu unakwenda. Tumempoteza dada yako na hatujui kama yuko hai au la, na wewe tena unataka ukapotelee huko huko mjini. Lakini baba, nilijaribu kujieleza, lakini baba akanikatiza na kusema ni miaka 4 sasa hatuna taarifa za dada yako. Mimi kama baba yako nimesema hivi, hakuna sehemu utakwenda, na hapa hakuna kikao kingine, kila mtu akalale. Hapo baba yangu akainuka na kuondoka. Hali ngumu ya maisha ya pale nyumbani ilikuwa ikinitesa mno. Hali ya mdogo wangu Mwaisa ndo kabisa ilinifanya nikose amani na kujikuta nikitamani sana kwenda kufanya kazi mjini ili kubadilisha maisha ya nyumbani kwetu. Asubuhi na mapema nilitoka nyumbani kwetu kwa Kwa kutoroka na safari ya kwenda mjini ikaanza. Muda huo nilikuwa na namba ya bosi wangu tu ambaye niliambiwa kuwa atanipokea. Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kumiliki simu jamani. Mungu mwema, kwa msaada wa raia wema nilifanikiwa kufika mjini. Haki ya Mungu vile Dar es Salaam pamejengeka jamani. Tena sana. Yaani ni majumba makubwa makubwa tu, lakini pia na mataa ya kutosha. Nilifika stendi na mwenyeji wangu aliweza kunipokea, kwani nilikuwa nikiwasiliana naye kwa namba ya abiria mwenzangu. Mwenyeji wangu alikuwa mkaka fulani hivi mzuri sana, mweusi, amekwenda hewani. Kifua kimeshanika vizuri. Kwa muonekano tu alionyesha kuwa ni mtu na pesa zake, ni mtu ambaye pesa ipo bila pingamizi. Hope hujapata shida njiani, alizungumza mwenyeji wangu tukiwa kwenye gari yake. Mimi naitwa Pia, sio Hope, nilijibu. Kwanza mkaka huyu alitabasamu kisha akazungumza tena. Oh, kumbe ni Pia. Basi sawa. Una umri gani wewe? Aliniuliza. Miaka 23 kama sio 24 au tufanye 25 tu. Maana mimi na dada yangu mama alisema kuwa tumepishana miaka 3. Hivyo hata sijui sasa hivi yeye ana miaka mingapi. Yaani majibu yangu yalikuwa akimchekesha sana yule mkaka ambaye alishindwa kabisa kubana kicheko chake na kujikuta akicheka kwa sauti. Umesema unaitwa Pia sio? Eh. Unauliza sana jina langu wakati jina lako sijalijua. Unaitwa nani na wewe? Nilimuuliza mwenzangu, maana kakazana tu kuulizia jina langu, halafu hata lake silijui. Maana yake nini? Akanambia naitwa Jafet, lakini ningependa uniite kaka. Mimi ndo bosi wako wa kiume na mke wangu ni bosi wako wa kike. Hapo sasa ndo niligundua kuwa huyo mkaka ni bosi wangu, maana muda wote nilihisi kuwa yeye ni mtu ambaye alitumwa kunifuata tu. Mwendo ulikuwa mrefu sana na foleni za daa, nikajikuta nikilala usingizi kabisa kwenye gari ya watu na nikaanza kukoroma kabisa, utadhani nipo Mbeya. Hatimaye tulifika nyumbani kwa bosi. Haki vile alijaliwa nyumba nzuri sana. Ilikuwa ni nyumba nzuri na yenye uzio wa kisasa, geti imara kabisa. Karibu sana Pia, alinikaribisha bosi wangu na kwa pamoja tukaingia ndani. Baby, honey, mwanaume huyo alianza kuita, mimi nilibaki nikishangaa uzuri wa nyumba yao. Muda huo huo akatoka mwanamke fulani hivi. Alikuwa mweupe sana na kwa bashasha mwanamke yule akamkumbatia bosi wangu. Nilikumisi sana mume wangu, alizungumza mwanamke huyo na kumwagia mwanaume wake makisi ya kutosha. Sauti yake inafanana na dada yangu Tusa, nilizungumza kimoyomoyo. Bwana bwana. Katika kumwangalia vizuri nikagundua kuwa dada yangu Tusa. Kwa furaha nikataka kumkumbatia, lakini alinipa ishara ya nitulie na nikae kimya. Kwa haraka nikachukua kidole changu na kuweka mdomoni, ila mimi akili zangu nazijua mwenyewe yake. Baada ya muda nilikaribishwa vizuri sana na dada yangu ndo alinipeleka kwenye chumba changu. Datusa, tumekutafuta sana, nilimwambia baada ya kuingia chumbani. Kwanza Datusa alinigeukia kwa hasira sana na kuniuliza, Tusa ni nani? Nitabasamu na kumwambia, sawa, sasa hivi umekuwa mweupe, lakini haimaanishi kuwa wewe sio Tusa. Mimi nakujua vizuri sana. Hapo kwanza nilijikuta nikicheza kibao kimoja matata, wenyewe tunaita kibao cha mwana ukome. Yaani dada yangu leo ananipa kibao kwa kuwa tu nimemuita jina lake. Akanambia ukitaka kazi ikushinde humo ndani, refusha huo mdomo wako ndo utajua mbivu na mbichi. Ukitaka kujua kuwa mjini sio nyumbani kwa kila mtu, endelea kunijuajua mpuuzi wewe. Hapo alinisukuma kichwa changu kwa hasira akatoka nje. Nilibaki nikishangaa tu, lakini muda huo huo akarudi na kuzungumza. Bafuni ni humo, hakikisha unatoa jasho zote mwilini na huo utoko wako wa harufu mbaya unaonuka dohoho.
na uje kuungana na sisi kwenye chakula. Hii ya leo kali. Yaani eti leo hii mimi nanuka dohoho kweli? Au sio Datusa? Ni watu tu wamefanana. Nilijiuliza kimoyomoyo, lakini ni yeye, sauti na sura ni ile ile. Alichobadilika tu ni rangi na kunenepa. Lakini kwa nini anikatae? Nilibaki nikijiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu. Kasheshe bwana ilikaanza bafuni. Picha linaanza, hakukuwa na ndoo ya kuogea wala ile kopo la kushika. Kilikuwa ni choo cha kisasa sana ambacho kwa upande wangu sikuwahi kukiona kabisa wala kukitumia. Jamani, hii nini sasa? Nilijiuliza huku nikipapasa lile tenki la maji ya kuflashia. Katika gusa gusa si ndo nikabonyeza bwana na maji ya kuflash yakatoka. Hey, guys, unafikiri nilifanya nini? Hapo hakuna kingine, ni hatua moja mbele, dakika yangu moja tu tayari nilikuwa sebuleni. Piana, kuna shida gani? Bosi wangu wa kiume aliniuliza baada ya kuona kuwa nimepaniki sana. Nikamwambia kuna mafuriko chumbani kwangu. Ila mimi jamani, nimezidi. Yaani maji ya kuflash yanakuwaje mafuriko? Akaniambia utani wa aina gani huo? Haya mafuriko yanakuwaje chumbani kwako? Au bomba limeharibika? Aliniuliza kwa utulivu mno, lakini pia alionyesha kunicheka. Nikamwambia twende ukaone. Nilimjibu huku nikimshika mkono, na kwa haraka haraka mimi na yeye tukaingia chumbani kwangu na moja kwa moja tukaenda chooni. Nikamwambia hapa alikuwa anafurumia. Nilizungumza huku nikimuonesha kwenye choo ambacho kilikuwa ni cha kukaa. Bosi wangu hana baya bwana, alinicheka huyo. Mwisho akatumia muda wake kunielekeza kila kitu pale. Nikamwambia asante sana. Akanambia most welcome. Baada ya muda sote tulikutana kwenye meza ya chakula. Wenzangu walitumia uma kwenye kula chakula, lakini mimi nilitumia tu mkono wangu, maana hata kijiko kilinishinda. Muda wote tukiwa mezani nilikuwa namtizama sana bosi wangu wa kike. Nilikuwa najitahidi kuhakikisha kuwa dada yangu au la. Kila nilivyozidi kumwangalia ndipo nilivyozidi kupata majibu kuwa ni yeye na si mtu mwingine. Mbona unaniangalia hivyo, kwa nini? Datusa aliniuliza. Nilishindwa kujibu, nikabaki kujiumauma tu. Baada ya kumaliza kupata chakula, bosi wangu alitumia muda wake kutoa utambulisho ili kuweza kujuana kiundani. Pia huyu ni mke wangu, anaitwa Linda. Ni bosi wako wa kike, lakini ningependa umuite wifi kwa sababu mimi ndo kaka yako, sawa? Boss Jafet alionekana kwa mkaka fulani hivi, mtulivu na mcheshi sana. Kuna namna akili yangu ilikuwa inaniambia niropoke kuwa huyu ni Tusa na sio Linda. Yaani dada yangu kufika tu mjini kabadilisha rangi ya ngozi yake, lakini pia mpaka jina. Hatimaye nilitimiza wiki moja nikiwa kama house girl kwenye nyumba ya dada yangu, na kipindi chote hicho nilikuwa nikimuita wifi kama ambavyo Boss Jafet aliniambia. Kwa upande wa dada yangu bwana, hakuwa na muda na mimi hata kidogo. Alihakikisha kuwa mimi na yeye hatupati nafasi ya kuzungumza lolote lile. Kaka, nilikuwa naomba simu yako nipate kuwapigia simu nyumbani, nilimuomba bosi. Oh, hivi kumbe huna simu? Ngoja tuone na kusaidiaje kuanzia kesho. Nikamwambia sawa. Haraka nikaingia chumbani na kuchukua namba za babangu na kuzipeleka kwa boss Jafet. Baada ya muda niliingia chumbani kwangu nikiwa na simu ya bosi wangu. Baba, shikamoo. Nilisalimia baada ya simu kupokelewa. Nilikaa kimya kidogo kisha nikaendelea. Mnisamehe sana wazazi wangu, lakini niko salama kabisa. Hali ya maisha ya nyumbani haikuniruhusu kabisa kuendelea kukaa hapo. Na waahidi kuwa nitahangaika na kuhakikisha tunabadilisha maisha yetu. Nilianza kujielezea sana, maana babangu alikuwa akigomba sana. Lakini baba Datusa yuko hai na ni mtu mwenye pesa sana, na kwa sasa Ndo bosi wangu hapa nilipofikia, lakini amenikana kuwa hani. Kabla sijamaliza kuongea, nilishtuka baada ya kupigwa bao moja matata sana mgongoni. Hakuwa mtu mwingine bwana zaidi ya dadangu Tusa, ambaye alikuwa amekunja sura yake utadhani anataka kuweka kwenye mfuko. Muda huo huo akanipokonya simu na kukata kabisa, na hapo hapo akablock namba ya babangu kwenye simu ya mume wake. Akanambia mwanzo mwisho leo kutumia simu ya mume wangu kuwapigia hivyo vibwengo vyako. Sawa eh? Subiria mshahara wako utanunua simu na sio kusumbua watu. Muone kwanza sura yake kama katuni za Masudi Kipanya. Kama ni chuki basi hii ni viwango vingine sasa. Yaani kosa langu ni nini jamani? Hebu naombeni mniambie jamani, dada zenu ambao wamefanikiwa wapo hivi au hivi? Tusa, ni kweli unijui mimi? Nilimuuliza kwa sauti ya maumivu kweli kweli. Akanambia nafikiri kazi imekushinda. Alizungumza hivyo na kwa haraka akatoka nje, na muda huo huo nikasikia bosi wangu wa kiume akiniita jina langu. Haraka nikakimbilia sebuleni. Kwa nini hutaki kazi? Nyumbani umepata shida au? Bosi wangu aliniuliza maswali mfululizo, nilibaki nikimwangalia tu. Dada yangu ambaye yeye ndo alitunga huo uongo dhidi yangu. Nilikosa majibu sahihi, nilijikuta nikiangua kilio tu. Maana da, imagine huyu mtu anayenifanyia hivi visa ni dada yangu kabisa. Tunaishia mpaka ukucha. Pia hayuko sawa. Hata hivyo ni mazingira mapya tu. Nafikiri tumpatie muda atakuwa sawa. Boss Jafet alimwambia mke wake ambaye alikuwa akitaka mimi niondolewe pale nyumbani. Mume wangu, huyu msichana sio mzima. Tutakuja kupata matatizo. Tuliza wasiwasi mke wangu. Piana atakuwa sawa. Ah, Mungu mwema bwana. Mawazo ya bosi shemeji yakatiki na sikuweza kufukuzwa pale nyumbani. Hatimaye siku nyingine ikashika nafasi, jamani, niliendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kuna muda nilijikuta nikianza kumchukia dadangu. Tusa alibadilika sana. Sio Tusa yule ambaye nilikuwa nikicheza naye udako tukiwa kijijini kwetu. Majira ya jioni shemeji aliweza kurudi kutoka kazini, lakini pia Datusa alirudi kutoka kwenye biashara zake, kwani alikuwa na duka kubwa tu la nguo hapa mjini. This is for you pia. Shemeji ambaye ni Boss Jafet alinikabidhi box la simu ndogo. Kabla sijajibu kitu, Datusa akadakia. Ni nini hii? Mmeanza kununuliana zawadi, si ndio? Tena mbele yangu mnapeana kabisa. Jafet alimwangalia mke wake kisha akamjibu, Linda, hii ni simu tu, na nakumbuka jana usiku nilikwambia kuwa nitamnunulia pia simu kwa ajili ya mawasiliano anapokuwa hapa nyumbani, lakini pia apate kuwasiliana na wazazi wake. Wao kwa sasa ni Linda eh? Sio tena baby wala hani. Nilijua tu haya yatatokea. Haki ya Mungu, ningekuwa na mamlaka ningemtwika ngumi huyu Tusa mpaka akili yake imkae sawa. Yaani yeye muda wote anawazia drama tu, drama juu ya drama. Kweli jamani, haya ni maisha aina gani? Nimechoka Linda, alijibu Boss Jafet, na kwa hasira akainuka na kwenda chumbani kwake. Umefurahi sasa au? Hivi pia umesharithi uchawi wa baba na mama, si ndio? Ah, afadhali kwanza amekubali kuwa yeye ndo Tusa, maana nilikuwa njia panda muda wote. Kwa hiyo wewe ni Tusa? Nilimuuliza. Akanambia ya, ila sio Tusa yule wa kijijini. Kwa sasa naitwa Linda. Huyo Tusa alishazikwa kwenye vumbi la kijijini Mbeya. Pia na kuonya nikiwa nimeshika titi langu la kushoto, nikuone hata siku moja umenyanyua huo mdomo wako na kumwambia mume wangu kwa mimi na wewe ni ndugu, nitakutoa uhai. He Mungu wangu, kama ni pepo hili la Tusa limeingia mpaka kwenye damu haki vile. Siku hiyo bwana, nyumba ilijaa kuchafuka. Hakukuwa na amani hata kidogo.
Siku iliyofuata nilimwomba kaka mlinzi anisaidie kuseti simu yangu, kuniwekea line ambayo shemeji Jafet alinisajilia na kila kitu. Bwana bwana, ikawa kama kichaa kapewa rungu hivi. Baada ya kila kitu kutimia, niliingia chumbani kwangu na kumpigia simu baba. Hapo nilibahatika kuzungumza hadi na mama yangu ambaye alifurahi sana kusikia kwa binti yake wa kwanza yuko hai na yuko sehemu salama. Mateso ambayo Tusa ananipatia utadhani hanifahamu. Mama, Tusa hatuhitaji tena. Maisha ya mjini yamemharibu sana dadangu. Nilipata muda wa kuwasimulia wazazi wangu kila kitu. Mwisho mama akasema, pia binti yangu, ishi maisha yako tu, upo na baraka zetu zote. Kwa sasa tunakutegemea sana. Kwa sasa wewe ndio ufunguo wa familia hii. Kuhusu Tusa, lolote limkute, natema mate chini, hatakuja kuona furaha kwenye maisha yake. Mama alitoa kila aina ya laana kwa ajili ya Datusa. Mama Aisa, ni maneno gani hayo kwa mtoto jamani? Baba yangu ambaye ni mpole sana alimtuliza mama huku akimpa moyo kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya kumaliza kuzungumza na wazazi wangu, jioni ilikuwa tayari imeshaingia. Haraka nikaingia jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Nikiwa bize sina hili wala lile, Datusa akaingia jikoni na kuzungumza, nikupe kiasi gani wewe na familia yako muondoke kwenye maisha yangu? Niligeuka na kumwangalia kwa dharau, kisha kwa kujiamini nikazungumza, hatuhitaji chochote kutoka kwako Tusa. Oh, samahani Linda. Linda kipenzi, hakuna kitu tunahitaji kutoka kwako. Kuanzia leo mimi ni pia kijakazi wako na wewe ni Linda bosi wangu. Imekaaje hiyo? Vizuri sana. Umefanya vizuri mno. Maskini wa kutupwa wewe. Da, imagine huo umasikini ndo umemkuza mpaka hapa alipofikia. Halafu leo hii anakuja kuninyoshea mdomo. Utadhani alizaliwa kwenye maisha mazuri vile. Baby, ilikuwa ni sauti ya shemeji Jafet akimuita mke wake. Yaani watu wa mjini bwana, ni kuitana tu majina mazuri. Kuna namna niliona kuwa ndoa ya dada Tusa haina amani hata kidogo. Kuna muda alikuwa akigombana na kwa sauti sana, na mara nyingi dadangu ndo alionekana kuwa juu kuliko shemeji. Ikiwa ni Jumamosi, familia nzima ilikuwa ni siku ya kuwa nyumbani, lakini shemeji Jafet alipata dharura na kuondoka. Baada ya shemeji kuondoka, alikuja msichana mmoja hivi. Alikuwa mrembo sana na alikuwa mweupe kama Datusa. Msichana huyo alikuwa ni rafiki wa dada Tusa. Ah, shoga yangu, umejua kuniweka. Yaani nilikuwa najua kuwa hautaweza kuja, alizungumza Datusa huku akimkumbatia rafiki yake. Ikumbukwe kuwa huku mjini kila mtu anamjua Datusa kwa jina la Linda na sio Tusa kama ambavyo tunamfahamu kule kijijini. Muda huo niliingia jikoni na kuandaa juisi kisha nikapeleka mezani kwa ajili ya mgeni. Karibu sana. Asante, alijibu huyo msichana ambaye aliganda akinitizama sana. Mwisho akauliza, Linda, huyu ni mdogo wako au? Hapo dada yangu alishtuka sana, akaangalia huku na kule, kisha kwa kujichekesha akazungumza, mdogo wangu? Why? How? No way. Kwa upande wangu nilikuwa nikisikia hizo why, how, no way, lakini sikuwa najua anaongea kuhusu nini. Yaani sasa hivi dadangu anaongea Kiingereza kweli? Ah, I say, ametuacha mbali haki vile. No, nimuuliza tu maana kuna namna naona kama mnafanana hivi. Kwa kifupi naweza kusema kuwa mnatofautiana rangi tu na mwili kiasi, kama wewe umenenepeana tu. Hapo Datusa aliniangalia kwa hasira akaniuliza, unasubiri nini hapa? Ah, sikuwa na cha ziada, haraka nikarudi jikoni na kuwacha waendelee na maongezi yao. Ah, shoga yangu, wewe acha tu. Mimi mwenyewe siku ambayo huyu binti amefika nilishtuka sana nilipomuona, lakini sisi hatujuani hata kidogo. Mwenzangu anatokea Mbeya, Na mimi nimetokea zangu huko kwa haya. Da, yani Datusa amebadili mpaka mkoa na kabila lake. Ila huyu mbwa atakuja kudhalilika vibaya sana. Yaani niko pale nimekaa na mtizama tu. Basi story ziliendelea pale na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Hatimaye nilimaliza nusu mwaka nikiwa mjini. Kidogo nilianza kupendeza, nilianza kuoga vizuri na kutumia vimanukato, vinguonguo kidogo vya mtumba. Niliona utofauti kwa kweli. Kwa nyumbani kwetu nilijitahidi sana kuwatumia pesa kila nilipokuwa nikipokea mshahara. Nilihakikisha kuwa nyumbani wanapata nusu yake. Ingawa haikuwa kubwa, lakini pesa hizo zilikuwa zikiwasaidia sana. Kila siku nilikuwa nikipokea maombi mazito sana kutoka kwa wazazi wangu. Kwa upande wa dada yangu ndo alikuwa bize na maisha ya mjini tu. Dada yangu na shemeji ni watu ambao wana ugomvi mkubwa sana. Ugomvi wao ulikuwa ni juu ya kuwa na mtoto. Kwa upande wa shemeji alikuwa akihitaji sana mtoto, lakini dada hakutaka hata kusikia. Jafet, muda wa mimi kuwa mama bado sana kwa kweli. Nahitaji kumaintain uzuri wangu. Natamani kuwa mrembo kila itwapo leo. Sitaki kupoteza shape yangu nzuri kwa ajili ya kuzaa. Hayo ndio alikuwa majibu ya dada yangu kwa shemeji kila alipokuwa akizungumzia swala la wao kuwa na mtoto. Naweza kusema kuwa shemeji yangu ni mtu mtulivu sana na mnyenyekevu. Sijui maisha yao ya huko nyuma, lakini kwa maisha haya ambayo nayaona, haki vile dada yangu hajielewi. Siku moja nilikuwa chumbani kwangu na ilikuwa majira ya saa 4 usiku. Shemeji Jafeti alikuja chumbani kwangu na kuniuliza, dada yako alikwambia kuwa atachelewa? Nikamwambia hapana kaka, sijazungumza naye leo. Hapo shemeji yangu alishusha pumzi nzito, kisha akakaa pembeni yangu kwa sauti ya utulivu akazungumza, ndoa zina mambo mengi sana, lakini hii ya kwangu inahitaji moyo mkubwa sana. Nikamwambia pole. Niliishia tu kumpa pole, maana sikutaka kuingilia maisha ya watu mie. Shemeji akaniuliza, unaweza kunisaidia kitu pia? Nikamwambia kitu gani? Akaniambia niambie tu kwanza, unaweza kunisaidia? Hii kitu tutanufaika mimi na wewe, tena kwa haraka sana. Ni kitu gani hiko? Akaniambia unizalie. Nilimwangalia shemeji yangu kwa muda we, kisha nikazungumza, inawezekanaje? Wewe ni bosi wangu na nimekuja huko kwa ajili ya kufanya kazi tu. Niwakumbushe watu wangu kuwa muda wote huo bosi hakuwa anajua kwa mimi na mkewe ni mtu na mdogo wake. Lakini pia mkewe jina lake halisi ni Tusa na sio Linda kama ambavyo yeye anamfahamu. Akaniambia najua nakuchanganya, lakini huo ndo ukweli. Yaani ukweli wangu kwa sasa. Pia nimekuwa nikitafuta mwanamke wa kuzaa naye kwa muda mrefu sana. Nimekuwa nikihangaika huku na kule, lakini sijaona aina ya mwanamke ambaye namtaka. Nahitaji mwanamke mtulivu na anayejali sana, na sifa hizo nimeziona kwako. Kuna namna moyo wangu uliniambia mwambie kuwa wewe ni shemeji yake, lakini niliamua kunyamaza tu, kwani dada yangu hakutaka kabisa watu wajue kuwa mimi ni mdogo wake. Sidhani kama naweza. Hayo ni maamuzi makubwa sana, lakini pia wewe ni mume wa mtu. Kama ni kuhusu kupata mtoto, zungumza na Dalinda, atakusaidia. Bosi akaniambia pia hii kitu itakuwa siri yetu. Itakuwa ni maisha yangu tu mimi na wewe. Nitakutoa hapa na kukupeleka sehemu nzuri na salama. Niamini mimi. Siwezi. Shemeji yangu aliinuka kisha akazungumza. Nakupa muda ufikirie, na ukipata majibu usisite kuniambia. Nilibaki nikipumua tu. Maana haya mambo ni makubwa sasa. Siku ziliendelea kusonga na nilianza kumkwepa shemeji. Sikutaka kabisa mazoea naye. Sawa, mwanzo nilikuwa nikimheshimu, lakini safari hii niliongeza heshima. Yaani nilianza kumwamkia nikiwa nimepiga goti.
Sijui mnaelewa. Siku moja nikiwa nimejipumzisha tu naangalia TV, niliweza kupokea simu kutoka kwa mamangu na alikuwa akilia sana. Pia zungumza na Tusa, mwambie Tusa kuwa kwa sasa tunamhitaji sana. Mwambie kuwa kwa sasa yeye ndio mkombozi wa maisha ya Mwaisa. Mwaisa ana hali mbaya sana. Hapo wasiwasi ulinipata. Kwa uoga nikauliza, Mwaisa anasumbuliwa na nini tena mama? Akaniambia Mwaisa anahitaji upasuaji wa haraka sana. Kwa sasa hivi tupo hospitali ya Mbeya mjini. Mwaisa anapumulia mipira tu. Mtoto wangu anateseka sana. Nikamwambia upasuaji wa nini mama? Akaniambia Mwaisa amekutwa na uvimbe kwenye ubongo na damu imevilia. Hii nini jamani? Maisha yenyewe ndo haya ya kuungaunga. Halafu matatizo ndo kama haya kweli jamani. Majira ya jioni nilimsubiri Datusa aweze kurudi kazini, na kwa upole wa hali ya juu sana nikamfuata. Haya, ni nini unanijia hivyo na sura yako ya jioni? Tusa aliniuliza. Na kweli nilikuwa na sura ya jioni, maana da siku hiyo nilikuwa nimelia sana. Nilikuwa namuwazia sana mdogo wangu Mwaisa. Tunaweza kuzungumza? Nilimuuliza. Sina cha kuzungumza na wewe. Hivi pia kwa nini mnafosi undugu wangu wewe na hiyo familia yako? Nikamwambia kwa sababu wewe ni ndugu yetu, kwa sababu wewe ni familia yetu. Tusa, sijui tumekukosea nini, lakini kama kuna chochote kile tumekukosea, niko mbele yako. Nakuomba msamaha. Niondolee uchuro hapa. Yaani natamani ungekuwa unaelewa ni kiasi gani nakuchukia. Natamani wewe na hao ndugu zako mngeelewa ni kiasi gani nawachukia, na sitaki hata kuwasikia. Hehe, huyu dada jamani. Yaani hapa sijaanza hata kumuelezea shida yangu, tayari ananipatia majibu kama haya kweli jamani. Hapa nitapata msaada kweli? Nikamwambia Tusa, Mwaisa maisha yake hapo hatarini. Hapo Tusa aliniangalia kisha akatabasamu na kusema, huyo sasa naye afe. Kaa. Tangu amezaliwa ni kuumwa umwa tu. Muda wote watu wamekuwa kumwangalia tu, mtu gani hakui. Nikamwambia usiseme hivyo Tusa, Mwaisa anatuhitaji sana. Akanambia akafie mbele huko. Muda huo huo simu ya Datusa iliita na rafiki yake ndo alikuwa anampigia. Haraka akapokea na kuweka loudspeaker. Tayari, mbona ufiki? Wenzio tutadhalilika huko. Ilisikika sauti ya rafiki wa dada kwenye simu. Ndo kwanza nimefika home, ngoja nioge chapu na kuja. Tushaanza kunywa wenzio, lakini hatuna hata mia. Kwani utachelewa? Kuna sehemu napitia anyways. Wacha nikuwekee 300,000, mwanze nayo. Sinatosha eh? Ah, huna baya tajiri, alizungumza rafiki wa dada. Da, kweli kuzaa sio kupata. Yaani wazazi nyumbani wanashindia uji, halafu yeye anawapa watu pesa zote hizo kwa ajili ya starehe. Dadangu aliniacha hapo na kaingia chumbani kwake. Kwa muda huo mama alikuwa akihitaji pesa ya chakula. Haraka nikaingia chumbani na kuchukua akiba yangu na pasi na kupoteza muda nikakimbilia kwa wakala. Majira ya saa 3 shemeji alirudi na kunikuta mimi tu. Tulisalimiana pale kisha akaingia chumbani kwake kwa ajili ya kwenda kuoga. Baada ya muda akatoka nje na kuja kuungana nami kwenye meza ya chakula. Nilikuwa nikila huku nikimtizama shemeji. Mwisho nilijitosa na kumuita kaka Jafeti. Akasema niambie. Jafeti aliitika pasina kunitizama. Nikamwambia nilikuwa nahitaji msaada wako. Sina mtu wa kunisaidia zaidi yako. Hapo nilijimwaga bwana. Nikatoa shida zangu zote huku machozi kama yote. Akanambia utanitumia namba ya mama au akaunti ya malipo ya hospitali ili nifanye malipo. Nyie sikuamini macho yangu. Yaani amekubali haraka haraka pasina kuuliza maswali yoyote yale. Nilipiga goti na kumshukuru. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Sijui bila wewe Leo hii ningekuwa mgeni wa nani mimi? Akanambia usijali. Hapo shemeji aliinuka na kunikumbatia kwa nguvu sana na akazungumza, ukiwa na shida yoyote wewe niambie. Basi asubuhi na mapema siku iliyofuata, malipo kwa ajili ya upasuaji wa mdogo wangu yalilipwa full kabisa, na mlipaji ni shemeji yangu na nusu, yani Jafet. Wazazi wangu walishukuru sana. Niliwaambia kuwa yeye ndo amelipa, lakini pia nikawajuza kuwa dada amekataa kata kata kunisaidia. Majira ya usiku kama saa 3 hivi, nikiwa chumbani niliweza kupokea simu, na safari hii baba ndo alikuwa anazungumza. Mwambie shemeji yako kuwa tunashukuru sana sana tena kwa ajili yake. Leo hii Mwaisa ameweza kufanyia upasuaji ambao ulikamilika saa 8 mchana. Ingawaje wakati huu nasikitika kusema kwamba Mwaisa hatukuwa naye tena. Da, yani baba ameanza vizuri kabisa, halafu amekuja kuharibu huku mwishoni. Yaani anasemaje kuwa upasuaji umekamilika, halafu tu mara mtu akafa? Ndio nini jamani? Aisee, nilijikuta nikilia sana. Nililia kwa sauti ya juu ambaye ilimshtua dada Tusa, ambaye hakupoteza muda akaja yeye na shemeji. Kelele zote hizi za nini usiku huu? Kama kawaida, dada akaanza kunifokea. Kwa upande wa shemeji ilikuwa tofauti, alinisogelea na kuniuliza kuna shida yoyote? Nikamwambia Mwaisa, Mwaisa wangu jamani. Hapo kila mtu alielewa kuwa Mwaisa amefariki. Shemeji alinikumbatia na kuanza kunituliza, lakini dada alibaki akiniangalia kama anaangalia shombo ya samaki hivi. Akanambia, msiba upo huko, halafu unalia kama uko hapa. Sevu hayo machozi yako ukalilie nyumbani kwenu. Alizungumza na dada yangu mwenyewe. Yaani dada ambaye hata huyo Mwaisa aliyefariki na yeye ni mdogo wake kabisa yani. Shemeji kwa hasira akamsogelea mke wake na kumwambia, huyu sio Linda wangu mimi. Linda, umekuwa na roho ya kinyama sana. Mbona hukuwa hivi? Nini kimekupata? Baba Huruma, sikia. Naomba niwaache tu. Sina huo muda mimi. Dada alitoka nje na kuniacha nikiwa na shemeji. Nyie, nilipata hasira sana. Chuki ya hali ya juu ilijijenga. Shida ya dada yangu pasina kufikiria mara mbili nikazungumza. Niko tayari kukuzalia kaka Jafet. Akanambia pia, relax mama, sawa? Najua kuwa hauko sawa. Najua kuwa unapitia kipindi kigumu sana. Nilichoongea na maanisha niko tayari kuwa mama wa mtoto wako. Na ukihitaji mimi niwe mke wako, basi pia niko tayari. Shemeji alifurahi sana. Kwa haraka akanikisi mdomoni. Kwa msaada wa shemeji nilipaki kila kitu kilichokuwa changu. Alinipatia kiasi cha pesa ambayo ingenisaidia kwenye safari yangu, lakini pia kwenye shughuli nzima ya mazishi. Hatimaye ni mwezi mmoja sasa umeisha tangu nimzike Mwaisa wangu. Ni kijana ambaye nilizoea sana kucheza naye na kufanya naye kila kitu kama mdogo wangu. Sawa, alikuwa tofauti na watoto wengine, lakini alikuwa ni zaidi ya upendo kwangu. Kwa safari hii bwana, wazazi wangu walinipa kila aina ya baraka kwa ajili ya kwenda mjini kutafuta maisha. Lakini pia niliwaambia kuwa sitokwenda tena kufanya kazi kwa Datusa, kwani nimepata kazi sehemu nyingine. Safari yangu ya kurudi Dar es Salaam ilianza. Safari hii nilikuwa nikiwasiliana na shemeji na sikuwa nikimuita kama ambavyo nilizoea. Tulishaanza kuitana wapenzi, mara baby na wakati mwingine mume. Nilifika Dar es Salaam na Jafet kama kawaida akaja kunipokea. Safari hii mimi na yeye tuliishia kwenye hoteli fulani hivi ya kawaida hapa mjini. Nilikuwa nakusubiri sana mpenzi, alizungumza Jafet. Okay, maizangu, kuanzia sasa huyu ni wa kwetu sasa jamani. Hakuna cha shemeji au kaka. Ni mwendo wa mume na bebi tu.
Nikamwambia mimi pia mume wangu kipenzi, nilikuwa naona kama nachelewa kuja kulala kwenye kifua chako. Nilizungumza kwa mahaba, lakini sasa lafudhi yangu ya Kinyakyusa guys ndio iliyoniangusha jamani. Anyways, kikubwa tuko penzini. Penzi tunalo na tunatamba nalo. Kwa hiyo nikuogeshe? Jafeti aliniuliza. Nikamwambia ya baby, mimi siwezi kuoga mwenyewe na wewe ukiwa umekaa hapo. Nilijibu kwa kudeka sana yani. Iko hivi, sio kwamba nimeingia kwenye mapenzi na shemeji kwa kuwa nampenda, hapana. Hii ni plani yangu kuhakikisha kwamba Datusa anaumia, lakini pia nitaka kumuona Tusa anakosa furaha maisha yake yote. Nitakufanya uwe mchungu kwenye maisha ya Datusa. Nilizungumza kimoyomoyo. Basi mimi na mai wangu tukaingia bafuni na kwenda kuoga. Hatukuishia kuoga bwana, tukapeana kimoja cha wima wima. Kisha tukarudi chumbani na kuendelea na mtiririko wa mechi zingine. Kila mtu acheze mechi zake kudadeki. Rasmi sasa mimi na shemeji Jafeti tuliingia kwenye mapenzi. Baada ya muda niliweza kupangishiwa nyumba nzima. Utaratibu ulikuwa ni kwamba hakuna kulala kwangu. Yaani anashinda kwangu, lakini kulala ni kwake, yaani kwa mkewe. Aisee, nilianza kupendeza mno. Nilianza kuvaa mavazi ya kisasa, kunukia ndo usiseme. Kwa upande wa nyumbani bwana, nilihakikisha kuwa wanapata mahitaji yao muhimu yote. Na nashukuru kuwa niliweza kuona tabasamu kwenye nyuso za watu wangu wa karibu, yaani wazazi wangu. Miezi kadhaa ilikatika huku mimi na shemeji Jafeti tukihangaika kupata mtoto. Mimi nilikuwa ni mtu wa kupima mimba kila itwapo leo, lakini hola. Siku hiyo nikiwa zangu jikoni na muandalia mai wangu chakula, niliweza kujisikia vibaya sana. Na pasi kutarajia nikajikuta nikianza kutapika ovyo ovyo. Mai wangu akanichukua na kuniwaisha hospitali. Hongereni sana jamani. Pia we ni mjamzito. Nyie, hebu sikilizeni kwanza. Niwekeeni kuna nazi hapa nimkunie mai wangu. Jafeti wangu ameweza, halafu kaweza tena. Yaani kama ni mchezo wa kumuumiza Datusa ndo kwanza umeanza. Majira ya jioni baada ya kutoka hospitali, Jafeti alijiandaa na kutaka kuondoka. Kwa sauti ya kudeka nikazungumza, kwa hiyo utaniacha mama mtoto wako nale mwenyewe leo? Jafeti aliniangalia kisha akajibu, lazima nirejee nyumbani, sitaki Linda agundue kuwa nina nyumba ndogo. Hapo niliangalia tumbo langu na kuanza kulipapasa na kuzungumza, Dadi hataki kulala na sisi. Ila mama jamani, haki ya Mungu. Jafeti alishindwa kutoboa na kwa mara ya kwanza akalala nje ya nyumba yake. Yaani akalala na mimi usiku kucha. Tusa ajipange, maana piana nipo na silaha zote, hakuna sehemu watatoboa. Yaani hakuna sehemu utatoboa we Tusa. Siku ziliendelea kwenda huku nikiendelea kudeka kwa shemeji yangu. Nilihakikisha kuwa anamsahau mke wake kabisa. Kwa namna moja ama nyingine niliweza, halafu nikaweza tena. Yaani muda mwingi Jafeti alipenda kukaa na mimi. Muda mwingi alihakikisha kuwa analala kwangu na kuhakikisha kuwa nakuwa sawa. Kwa upande wa dada yangu sasa ni makasiriko kila siku. Ila ukisikia mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu ndio hii sasa. Dada yangu alikuwa anatoka na kwenda klabu na rafiki zake, na shemeji alikuwa akilala mwenyewe. Leo hii meza imegeuka, yani meza imepinduka. Amekuwa kama chiriku kila siku, malalamiko mapya. Jafeti, ni mwanamke gani anakuzuzua kwa sasa? Ni nani huyo? Anakupa kiburi kiasi hiko? Ni dada yangu huyo. Alikuwa akimfokea baba wa mtoto wangu. Sasa hivi hakuna shemeji jamani. Oho, huyu ni wangu na sio shemeji tena. Nimechoka Linda. Nimechoka sana. Sitaki kelele. Hata hivyo, nimekuja kuchukua nguo tu. Nasafiri kikazi ndani ya wiki mbili. Wow. Sasa hivi siambiwi safari kabla. Yaani sasa hivi siagwi kabisa. Jafeti, huyo mwanamke wako nikimjua, haki ya Mungu tena namuua.
Mai wangu hata hakuwa na muda wa kusikiliza kelele za mtu. Alipaki nguo zake kisha akaondoka. Safari ya kikazi ni wapi jamani? Ni nyumbani kwangu bwana. Amekuja kuongezea miguu ya mtoto au sio? Guys, mkeo umemwagaje? Nilimuuliza Jafeti kwa makusudi kabisa. Na akaniambia nimemwambia kwamba naenda kikazi tu. Unajua Linda ni mwanamke mpumbavu, sijawahi kuona. Kiukweli ni mwanamke ambaye nampenda sana. Nimekuwa nikimuelezea mama yake tabia za mwanae, lakini wapi? Mama yake amekuwa ni mtu wa kunipuuza. Hao dada zake ndo kabisa ni malaya kila kona. He, kumbe dada yangu tayari ana familia nyingine huko mjini. Yaani tayari ana mama na dada kabisa. Nawaambiaje, mtalia na kusaga meno. Tulia mume wangu, unajua nini? Mimi nakupenda sana. Tena sana, niko tayari kukupa kila aina ya furaha unayostahili. Na niwe mkweli, umekuwa zaidi ya mume kwangu. Nilimwambia Jafeti wangu. Mai zangu haya maneno niliyomwambia ni anatoka moyoni kabisa. Sawa, nilikuwa kwa ajili ya kumuumiza dada yangu, lakini sasa hivi nampenda kweli. Kwa sasa hivi moyo wangu unadunda jina la Jafet jamani. Kuna kila sababu ya mimi kumpenda huyu mwanaume. Kwanza anajali sana, ana moyo mzuri. Imagine amewajengea wazazi wangu nyumba ya matofali. Maana tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya nyasi na udongo. Miezi ilikimbia na hatimaye nilifikisha miezi 9. Hapo nilikuwa nasubiri siku tu ya kujifungua. Baby, nilikuwa naomba nimtumie mama nauli aje anisaidie. Yaani aje akae na mimi kwa muda wa uzazi. Hapo mai wangu akatabasamu na kujibu, kuhusu hilo usijali, nimezungumza na dada yangu wa kwanza. Amesema anakuja kesho kwa ajili yako. Nafikiri mama mwache apumzike. Kwanza nilishangaa na kwa shauku nikamuuliza, dada yako ina maana umemwambia kuhusu mahusiano yetu? Akaniambia ya, kwa nini nisimwambie? Kiufupi kila mtu anakufahamu kwa sasa, familia yangu yote, na wanakupenda sana. Hii inawezekanaje? Akaniambia inawezekana kwa kuwa umeniheshimisha pia. Ukweli ni kwamba wazazi wangu hawakuwahi kumkubali Linda. Mama yangu nakumbuka aliwahi kuniambia kuwa Linda atanisumbua sana, lakini sikumuelewa. Ila leo hii ndo naelewa sasa. Nakupenda Jafeti wangu. Nilishia kumwambia tu hivyo. Siku iliyofuata mapema sana wifi yangu aliwasili nyumbani kwangu. Karibu sana. Nilimkaribisha huku nikitaka kuinuka kwenye kochi. Ah, jamani Wizo, relax mama watoto wetu. Alizungumza wifi yangu kwa furaha sana. Nyie kuna namna nilijisikia raha sana. Wifi yangu alionekana kuwa ni mtu mcheshi mno. Alinichangamkia utadhani ni watu ambao tunajuana vile. Kwa siku moja tu niliweza kumjua kiundani. Sawa, nilipata wifi, lakini pia nilipata dada mwenye upendo wa hali ya juu. Siku ya kujifungua ilifika na kwa uwezo wa Mungu nikapata katoto kangu kakike. Nikiwa zangu wodini na wifi yangu, muda huo huo alikuja mwanaume wangu na nusu akiwa na ndugu zake wengine, lakini pia na mama yake mzazi. Oh jamani, katoto ni karembo sana, alizungumza mama mzazi wa Jafet huku akimchukua mtoto kwenye mikono yangu. Nyie mnaijua raha ya kupata familia yenye upendo nyie. Yaani ni hatari na nusu. Nilijikuta nikichekacheka tu muda wote. Kwa hiyo Jafet wangu ndo kabisa kuna muda mpaka akawa anatetemeka. Unajisikiaje mama? Jafet aliniuliza. Nikamwambia niko sawa mpenzi, vipi wewe new dad in town unajisikiaje? Nilimuuliza. Muda huo ndugu wote walikuwa bize na mtoto na mimi nikaa bize na baba wa mtoto wangu. Ngoma draw. Hujui tu najisikiaje. Kuna muda natamani hata niwafukuze hawa watu waniache na katoto kangu. Ila Jafet jamani, yani afukuze ndugu zake abaki na mtoto tu. Nilipata na zawadi za kutosha jamani, yani sijui niwaeleze nini, lakini hii familia ilijua kunipatia heshima kubwa sana. Utadhani mimi ndo mkewe.
Baada ya muda niliruhusiwa, kisha mimi na familia ya Jafet yote tukaenda nyumbani kwangu. Walinisaidia kufanya usafi na kuweka mazingira sawa. Majirani zangu pia ambao nilikuwa nimezoeana nao walikuja na zawadi pale na mambo mazuri yakaendelea. Mimi leo siondoki, alizungumza mama wa Jafet. Kuna namna nilimuelewa Jafet ni kwa nini alikuwa akihitaji sana mtoto. Yaani huyu mtoto alikuwa akihitajika na ukoo mzima. Mimi pia nitalala hapa. Dada mwingine wa Jafet naye akagoma kuondoka. Siku hiyo nilijikuta nikiwa na ugeni mkubwa sana na wote wakalala hapo nyumbani. Hawakujali kuwa watalala wapi, chini au la. Usiku tukiwa tumelala mimi na Jafet na mtoto wetu, simu ya Jafet iliweza kuita na muda huo huo Jafet akapokea. Pasina kuangalia nani alipiga simu. Jafet, uko wapi? Ni sauti ya dada yangu ndio ilisikika na sauti yake ilikuwa imejaa hasira sana. Na ukimsikiliza vizuri utajua kuwa alikuwa akilia. Oh, Linda, tutaonana kesho. Jafet, usiniletee uhuni mimi, sawa? Nakutaka nyumbani sasa hivi. Ukija uniambie umezaa na nani, kenge mkubwa wewe, usiyekuwa na shukrani. Bwana, mke mkubwa taarifa imeshamfikia. Ni vile tu hakujua kuwa mimi mdogo wake ndo nimezaa na mumewe. Oh, kumbe ameshakwambia. Haya, lala mama wa kambo, tutaongea kesho. Nyie, mtu kashaanza kuitwa mama wa kambo huko. Yaani atajua hajui na bado. Yaani nitahakikisha kuwa anateseka zaidi ya vile ambavyo tuliteseka sisi. Ngoja nikwambie kitu. Katika watu ambao wametumia pesa nyingi za wazazi wetu, basi ni huyu dada. Yaani dada yangu Tusa na Mwaisa. Tusa mwenzangu alibahatika hadi kupelekwa shuleni na alisoma mpaka form 2. Aliacha shule baada ya kubeba ujauzito, na ili kutoa mimba Tusa akauza shamba la wazazi pasina kuambia, lakini bado alisamehewa. Halafu leo hii amejipata anaona wazazi wake hawana maana. Anyways, hiyo ni story fupi tu ya Tusa na wazazi wetu. Jafeti wangu alikata simu na kuizima kabisa. Nikamuuliza itakuwaje Linda akijua kwa mimi ndo nimezaa na wewe. Akanambia itakuwaje kuhusu nini? Iko hivi, Linda atachagua abadilike na kuwa mke mwema au aendelee na uchizi wake. Lakini pia ni kama ameshachelewa hivi. Piana, napata amani kubwa sana nikiwa na wewe. Tazama familia yangu leo hii ilivyokuwa na furaha. Wamelala hapo sebuleni. Lakini pale kwa Linda hakuna ndugu yangu aliwahi kuja kulala pale. Nakumbuka babangu kabla hajafariki alishawahi kufukuzwa pale nyumbani na Linda. Ila dada yangu ni msungo. Kwa kweli hajafundwa. Yaani anafukuza wako nyumbani. Siku iliyofuata asubuhi na mapema niliamshwa na kilio cha binti yangu ambaye alikuwa akilia sana, lakini pia alikuwa akibembelezwa na baba yake. Yaani unalala kama poni mshikaji wangu, alizungumza Jafeti baada ya kuona kuwa nimeamka. Hata mimi sijielewi jamani. Yaani nina usingizi wa hali ya juu. Najikuta kuwa nataka kulala na sio kufanya kingine chochote. Macho mazito mno. Hebu kwanza nionyeshe hiki kiumbe cha Mungu, maana kina njaa, kinapiga miayo muda wote. Nilimchukua mtoto wangu na kuanza kumnyonyesha. Huko nje familia yangu inafanya kazi kama analipwa vile, alizungumza Jafeti na kunifanya nicheke. Hata hivyo utoke nje ukachukua chapati wapate kunywa chai. Unaongelea chapati? Watu wameshapika ugali na matembele huko nje. Tena na dagaa mchele, sijui amewatoa wapi asubuhi yote hii. Ila hii familia ya bebi ni hatari sana. Sema nimeipenda sana. Ni familia ambayo ina pesa chafu, lakini maisha yao ni simple kabisa. Hatimaye wiki nzima ilipita na sasa nikawa sawa kabisa. Muda wote huo familia hiyo nilikuwa nayo hapo nyumbani. Kuna muda nilikuwa sitamani hata kuondoka. Majira ya saa 3 usiku mimi na familia na baba wa mtoto wangu tukiwa tumekaa sebuleni tunaangalia movie, ghafla nikazungumza. Naweza kuzungumza jambo? Kila mtu alikubali na kwa sauti ya utulivu nikaongea.
Hili ambalo nalizungumza sasa hivi sijui hata mtalipokeaje, lakini nafsi yangu inanisuta sana. Hapo kila mtu alikuwa na wasiwasi na kila mtu kwanza akamgeukia mtoto wangu. Mama mkwe kwa wasiwasi akanambia, ni nini tena jamani usiku huu? Nikaambia mimi na Linda ni ndugu, na maanisha ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Kila mtu alishangaa. Hapo Jafet alisimama wima kwa jaziba akauliza, hau? Nikamwambia huo ndo ukweli. Linda amewadanganya watu wote. Jina lake halisi la Linda ni Tusa na sio kama mnavyomjua nyie. Hapo nilisimulia kila kitu, yani kuanzia maisha yetu ya kule kijijini mpaka alivyoondoka. Unataka kusema kuwa Mwaisa pia ni mdogo wake? Jafet aliuliza. Nikamwambia kwetu tumezaliwa watatu tu kama ambavyo nimewaambia. Tusa sijui amepatwa na nini, amebadilika sana. Hapo niliinuka na kwenda chumbani kwa ajili ya kuchukua picha, na baada ya muda nikarudi nikiwa na picha za Tusa, na kila mtu aliamini kuwa Tusa ndio Linda. Lengo la mimi kumzalia Jafet lilikuwa ni kumuumiza Tusa. Nitaka Tusa ajue maumivu ambayo mimi na familia tunayapitia kwa ajili yake. Ndani ya kisasi changu juu ya dada yangu nimejikuta nikimpenda kweli shemeji yangu. Sijui mnanichukuliaje, lakini mpaka nilipofikia mimi siwezi kuishi bila shemeji yangu. Kwa sasa sipo kwa ajili ya kisasi, nipo kwa ajili ya upendo wangu juu ya Jafet. Kwanza mama mkwe aliinuka na kupiga vigelegele vya hali ya juu. Mke tunaye na tunatamba naye, alizungumza wifi yangu mkubwa. Jafet alinivuta karibu na kunikumbatia na kusema, mimi ni wako majifti wangu. Mungu ana sababu zake juu yetu. Nilisahau jamani, mniite Majifti. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Zawadi. Baada ya kutoa yangu ya moyoni, nilijihisi kuwa mwepesi mno. Mkwe wangu, usiwe na wasiwasi. Mpaka sasa ndoa ya dada yako Tusa ni batili. Maana kule jina ni Linda na kumbe jina lake halisi ni Tusa. Kwa upande wangu nilibaki kimya tu. Kuna muda nilianza kumuonea huruma dada yangu. Nilianza kuona anguko lake kubwa sana ambalo linakuja mbele yake. Yaani Tusa alishapewa laana kubwa sana na wazazi wangu, na tulipofikia ni kama laana ndio ipo kazini hivi. Siku iliyofuata familia ya Jafet iliondoka na kuniacha mimi nikiwa na Jafet wangu. Maisha yaliendelea na ilikuwa ni maisha ya furaha sana. Kuanzia kesho naanza kufuatilia madai ya talaka, na nikifanikisha mimi na wewe tutarudi kwenye nyumba yetu na tutaacha kulipia kodi kwa watu, alizungumza Jafet. Sijui, lakini sina amani. Kuna muda naona kama nimeharibu maisha ya dada yangu. Kanaambia pia mke wangu, hebu acha zako. Tusa hastahili hata kuitwa dada. Hiyo nafasi Tusa ameipoteza kwa ujinga wake. Unajua juzi nilikuwa nimekaa na kufikiria jinsi ambavyo Linda alikuwa akikutendea pale nyumbani. Aisee, niliishiwa nguvu. Yaani nikikumbuka jinsi ambavyo alipokea taarifa ya kifo cha Mwaisa ndo kabisa naona kuwa sikuwa nikiishi na mwanamke, nilikurupuka aisee. Lakini pia sijui familia yangu itanichukuliaje. Wewe ndo mwanga wa familia, unaweza ukawa ulipita njia mbaya, lakini umejua makosa yako. Pia na mke wangu, nahitaji uwanja wa amani mama, sawa eh? Nikaambia sawa baba. Siku iliyofuata Jafeti alifunga safari na moja kwa moja akaenda kwa mkewe. Hapo ni wana muda mrefu hawajaonana. Picha linaanza, Jafeti alikuta nyumba ikiwa chafu sana. Yaani unaweza kusema kuwa hakukuwa na mtu anayeishi mle ndani. Ile kufika sebuleni, Jafeti alikutana na njemba mbili za maana zikimsaidia kula tunda la mke wake. Nyie, yani kiufupi ni kwamba jamaa alikuwa akichapiwa mke wake. Aisee, dada yangu ni hatari na nusu. Yaani wawili kweli. Hii ndio maana halisi ya mjini njoo na akili bandia utazikuta. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya penzi la shemeji.
Mbona hatari. Basi nikuombe tu tukutane hapo kesho ili tuweze kujua, je, Jafet atafanya nini? Kamkuta mke wake huyu ambaye ni mke wake wa ndoa Linda, ama tumuite Tusa kwa jina lake halisi, yupo na wanaume wawili tena sebuleni. Guys, hii mbona ni maajabu. Mwanamke wa ndoa, nisiwe muongeaji sana, ila kusema ukweli ndoa zina mambo mengi sana. Basi tukutane hapo kesho tujue nini hatima ya Jafeti, Linda au Tusa na huyu binti Piana ambaye ndo kaamua kutuletea hii historia ya maisha yake. Jamani, mimi naitwa Trishi, asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti Trishi, yani binti wa Malavi Davi. Asante kwa kuwa shabiki na support yako naithamini sana. May God bless you. Love you so much.